Mkuu, pole sana kwa waliokukuta. Ila katika kipindi chote ambacho kuwepo kila kitu kimeenda sawa. Maana yule mwalimu tumeshamtoa katika imani. Haswa wala kusoma tena kile kitabu, jambo ambalo sisi linatupa nguvu kwa sasa. Na habari njema zaidi ni kuwa mtu ambaye angetusumbua zaidi ni mdogo wake. Bi maana yeye alikuwa na imani thabiti sana. Imefanikiwa kusababisha afukuzwe pale nyumbani. Kwa hiyo pale sasa hivi pako peupe kabisa. Tunaweza tukafanya jambo lolote kwa wakati wowote.
Ni nani wewe?
Ni yeye mkuu.
Nipe.
Halo?
Halo mume wangu, nimekumisi.
Nimekumisi pia. Sema niko busy na kazi. Niambie.
Mume wangu, nilikuwa nauliza tu, maana sijaona mshahara wangu kuingia, na ilitakiwa uingie jana au juzi. Ndio maana nikaona nikupigie bibi wangu, kipenzi changu, mume wangu mwenyewe. Nikuulize mshahara umeshawaingizia walimu ili nijue, maana sijaona hapa kwangu, na mimi nina shida ya hela kidogo.
Sawa.
Vipi tena, mbona simu imekatika? Mtandao
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala,
au mtandao au huko alipo mtandao unasumbua?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Nafikiri atakuwa anasafiri. Inawezekana sehemu aliofika haina mtandao. Sasa nitafanyaje mimi? Hapa ndipo sina hata mia, na mshahara ndo huu umecheleweshwa kuingizwa. Nitafanyaje sasa?
Mkuu alikuwa anadai mshahara. Sasa tunafanyeje? Maana mimi hapa sina hela hata kidogo. Na tusipompa pesa yake ina maana nitagundulika kwamba mimi sio mtoto mkurugenzi. Ila mkuu, nina kihela kidogo ambacho nilikitoa katika chuma ulete. Hivyo mimi nilikuwa naona tumuingizie kwenye akaunti yake walau kidogo ajue kama amelipwa. Kwa maana akienda kule mkuu, kila kitu kitaharibika. Na kama unavyojua, mimi pale sijulikani kwa chochote kile. Na sio mtoto wa mkurugenzi. Kwa hiyo najua akifika tu pale lazima ataropoka. Kwa sababu mimi nilikuwa namkataza asiende shule. Nadhani hilo ndo tatizo kubwa. Alafu yani mkuu, mimi hata sielewi tunafanyeje.
Relax kijana. Hilo mimi ndo nilikuwa nalitaka.
Yaani mimi nimekuja kukuambia habari za shule, sijui unaniambia kuniambia sijui bwana wako gani. Mimi mwenyewe na bwana wangu ananipenda vizuri.
Naomba utoke. Huyo bwana wako kivyako wewe, lakini najua kabisa nia iliyokuleta hapa naijua. Kwa taarifa yako, mwanamume wangu ananipenda tena karizika na mimi. Yaani ananipenda kuliko mama yake mzazi. Naomba utoke.
Au utakuwa umechanganyikiwa na matatizo.
Nasema hivi, naomba utoke. Bwana toka bwana, nenda bwana, hamna nini bwana, toka hapa nyumbani kwangu.
Halo?
Halo,
Habari?
salama za kwako?
Salama. Sio kwamba eti ukaona nakupigia simu ukajua labda nataka nikuombe msamaha. Nilikuwa tu nakuuliza mshahara mmeingiziwa?
Sikiliza sasa, mshahara tumepewa na sio kupewa tu, mshahara tumeutumia na umeisha. Kwani wewe hujapewa?
Usitake kujua, nimeuliza tu, nilikuwa nauliza tu.
Ah. Eh? Ah, wewe ulikuwa unaniambia nilipokuja kwako ukanipiga hadi na mawe. Kama huna chakula ndani, yale mawe yabadilisha awe mkate.
Wewe sikia nikwambie, sawa? Usitake kujua nakula au sili, mimi sijakuuliza nakula. Sawa? Na nilikuwa nakupigia simu tu nataka nikuchole tu kwa taarifa yako, sawa? Hasa kwa taarifa yako, mimi ndo mke wa mkurugenzi. Yaani tena mimi ndo bosi. Kwa hiyo hata sipati shida. Nilikuwa nataka nikuchole tu nikuulize, wala hata sikutaka hata eti nikuulize kweli nimepewa mshahara. Nilikuwa nakukejeli tu kwa taarifa yako. Mimi mwenzako naingiziwa mara mbili ya mshahara wako wewe unaopewa. Kwa hiyo hata yani nilikuwa nakuuliza na kukejeli tu, huna lolote.
Kwa mkurugenzi gani? Labda mkurugenzi wa hii shirika la maji taka. Tutaona vina muda. Usije ukatupigia simu ya kutukopa, hatukopeshi.
Utajua hujui.
Nishajua mpaka sasa maisha yako magumu. Umenipigia kunikopa tu.
He, tena ukome, tena ukome. Alokuambia kwa maisha yangu magumu ni nani? Nani alokuambia? Mimi ni mke wa bosi. Tena mimi ndo mkurugenzi wa hiyo shule. Si umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo usijipe kichwa ukajua labda nimekupigia simu, labda nilikuwa nataka sana niongee na wewe, sina hata muda wa kuongea na wewe. Nilikuwa nakukejeli tu kwa taarifa yako.
Kwanza hilo salio hujakopa?
Wewe mpumbavu nini? Mshahara wamepewa. Sasa mbona mimi sijapewa? Kwani inakuwaje kwani? Kocha.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa una mbona hapatikani jamani? Mimi nataka nimuulize tu inakuwaje, mbona mimi mshahara sijapata?
Nisikilize. Kwa mazingira yaliyotengeneza hadi sasa hivi ni mazuri sana. Mimi na uwezo wa kumuua, lakini sitaki kumuua kwa sababu atapumzika. Na mimi hilo silitaki. Nataka ateseke mpaka nifurahi mwenyewe. Hivyo basi, kuanzia sasa hivi usimpe hata shilingi 100. Nataka njaa mume mpaka akonde. Cha kuhakikisha tu asiswali wala asishike kile kitabu. Sawa?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu.
Tafadhali jaribu tena.
Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo.
Dokta, dokta, dokta. Ah, samahani. Mimi nilimleta mke wangu hapa anaumwa. Sasa ni muda umepita, alafu naona mnapita tu, sipe majibu yoyote. Nitaka kujua anaendeleaje.
Oh, wewe ndio ulimleta yule mama mjamzito?
Ya, mimi.
Okay, yule sijamshughulikia mimi, yuko kwenye wodi ya mama wajawazito. Sasa fanya hivi, nenda pale mapokezi, kamuulizie mtu mmoja anaitwa Dr. Oliver, ndio atakupa utaratibu wote.
Asante.
Uku mama omokashi.
Ndio nini sasa? Lugha gani hiyo unaongea?
Mama mkuu, nakusalimia, namaanisha shikamoo. Leo na siku ya tatu mama mkuu naongea kinyume nyume. Nataka nianzishe lugha yangu mwenyewe, nitaita Dorini language.
Hebu nyamaza na uweke utaili wako pembeni. Vipi kikao chetu cha jana cha wachawi? Wachawi wote walihudhuria?
Ondi.
Umesema unaitwa nani?
Romi.
Okay, sasa Bwana Rome, kwanza nikupe pole, sawa? Lakini pia kuna mambo ambayo nilikuwa nataka nipende kufahamu kutoka kwako. Leo mmekula kitu gani nyumbani?
Nyama.
Hamna kitu kingine chochote mlichokula?
Hapana, ni nyama tu ya mbuzi hiyo hiyo.
Nyama tu ya mbuzi. Okay, sawa. Sasa nikupongeze kwanza kwa kumwaisha mgonjwa wako kituoni kwa haraka, nikupongeze kwa hilo. Na mgonjwa wako kwa sasa yuko salama, hana shida yoyote, lakini kwa maana hiyo napenda kusema kwamba mmepoteza mtoto wenu. Kwa hiyo poleni sana. Tumejitahidi sana kupambania maisha ya mke wako pamoja na mtoto, lakini tumefanikiwa kumuokoa mama, tumeshindwa kumuokoa mtoto. Kwa hiyo pole sana. Najua inauma, lakini unaweza ukajikaza. Pole.
Vipi hapo? Akili yako imekaa sawa eh?
Ondi. Ndiyo.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Sasa nisikize kwa makini. Tunachotakiwa sasa ni kufanya kazi na sio kulala. Mimi ninachotaka tupige matukio mazito mazito, na kama ajali ziongezeke, misukule tuchukue ya kutosha, na kuwashawishi watu waingie kwenye uchawi, kumwaga damu tumwage sana. Yaani mimi ninachotaka ni watu wateseke, kwa sababu sasa hivi tuna backup. Hakuna kutusumbua wala kututisha.
Mama mkuu, huyo backup ni nani?
Backup ni neno la Kiingereza, sio wewe unaongea lugha zako za ndege. Yaani namaanisha kuna mtu nyuma yetu wa kutusaidia, na sio mwingine, ni Kipesile. Dori, Kipesile kwa sasa ana nguvu za kutosha. Hakuna mtu yoyote wa kumsumbua wala kumtetemesha. Yaani ana nguvu mpya na kasi mpya. Na ndio maana nimekwambia tupige matukio mazito mazito mpaka ardhi na mbingu viteteleke na hii dunia. Sijui umenielewa? Na labda cha kuongezea, kama unaogopa au unamuogopa yule mzee na kumhofia, toa kabisa uoga. Yule mzee sasa hivi yuko mikononi mwetu, hatofurukuta wala kutetemeka. Tutamshika, ataganda kama alivyo yeye, kama roboti.
Hivi baba, kwani hujihurumii lakini? Wewe unapenda sana kunipa pressure. Yaani kuna dukani kidogo tu kurudi mimi sikukuti ndani kwa sababu gani na nimekuacha ndani? Alafu kwanza unaumwa. Kwa nini baba unafanya hivyo? Na huku sasa unaenda wapi? Nimekutafuta kote kwa mimi sijakuona. Na kufuatilia kumbe unaenda huku sasa unaenda wapi huko?
Sikia mwanangu, kulala kwangu hakuna faida yoyote, ila kutoka kwangu ndio kunaweza kunipa suluhu au suluhisho la matatizo yangu.
Baba, kwani hujihurumii wewe? Kwenda hospitali utaki, na hospitali ndio suluhisho ya mambo yako yote. Ila kwenda kwenye mizunguko yako kwa unaenda. Kwanza kupoweza hata kutembea. Lakini hapo umeweka unaondoka. Unaenda wapi sasa huko? Kwa lakini unielewi? Una nini jamani babangu, una nini na niongee na nini jamani bako mimi unielewe? Mbona unanichosha baba? Unajua nachoka sana. Nini basi huruma mimi mwanao jamani baba? Kwa nini? Yaani baba mimi nimeshachoka kwa kweli kwa kweli.
Nishakwambia maradhi yangu mimi sio hospitali. Haya yamesababishwa na watu, na huku ninakoenda ndio nakwenda kumalizana nao.
Sasa nisikize baba, naongea kama vile mtoto wako. Hakuna kwenda huko napoenda.
Kuanza sasa hivi mguu wako mguu wangu moja kwa moja mpaka hospitali. Sijui umenielewa. Nataka tufike pale hospitalini upime, ujue tatizo gani ambalo linakusumbua, upewe dawa uanze kutumia. Hakuna kwenda huko. Sijui umenielewa? Alafu nao mambo yako imani imani hayo, kila kidogo tu kiuma, sijui nani kanisababishia, sijui kanisababishia. Sitaki kabisa kuendelea kusikia mambo. Nataka tuende hospitali tukajue wote mimi na wewe tatizo gani ambalo linakusumbua, upewe dawa utumie. Sitaki kabisa. Haya, piga kona, twende hospitali. Sasa baba nakwambiaje, kuanzia sasa hivi kitakacho kukuta mimi sihusiki kabisa, yani sihusiki, naomba usinihusishe. Utajua wewe mwenyewe na maisha yako, kwa sababu kila ninachokwambia hutaki kabisa kunielewa. Hata sio ni mzazi wa aina gani jamani, usinielewe jamani, yani unanichosha mimi. Mimi kuna muda mpaka nakufuru kwa nini nimekuwa na baba kama wewe jamani.
Unajua nini baby? Wewe na mwanao mlikuwa mnaishi kwa upendo, kwa amani. Ila nahisi mimi kuwepo hapa nafanya Kipesile anakuwa na amani hata kidogo. Mimi nilikuwa na ombi moja tu kwako, niwe napunguza mazoea ya kuja hapa, na ikitokea nataka kuniona uje pale ambapo tunaimba kwaya, tusalimiane, kisha unaondoka zako, kwa sababu sitaki kumkwaza mtu yani. Sitaki kumfanya Kipesile akose furaha kabisa.
Sasa ndo utakuwa umefanya nini? Eh? Kwa maelezo yako umesema kwamba hauko sawa na Kipesile, kwamba ni kama hakupendi. Sasa mtu hakupendi, alafu unataka umkimbie. Baada ya kusema kwamba labda mkae mzungumze, muangalie tatizo lake ni nini, anachukia nini kutoka kwako, mrekebishe, mambo yaende sawa. Sasa unapomkimbia na maana siku nyingine sasa hutorudi tena hapa. Lakini pia kitu ambacho inabidi ujue hapi ni kwamba yule ni mtoto. Na hajui nini maana ya mapenzi. Hajui ni kitu gani kilichoko kati yangu mimi na wewe. Alafu kwa akili zake za kitoto anafikiri labda wewe ukiishi humu ndani utachukua nafasi yake. Nitaanza kukujali wewe na yeye sitomzingatia. Hii ndio kitu ambacho kinazunguka akilini mwake. Sasa na wewe kama mtu mzima inabidi ukae naye umuelezee vitu kama hivyo ili aweze kuwa sawa na sio kukimbia. Wewe baki tu hapa, kaa naye, zungumza naye, na mimi pia nitajitahidi kuzungumza naye ili tumalize hili jambo na mambo mengine yaendelee. Ule ni utoto tu, hana lolote yule.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana tu. Lakini tangia amefika hapa sijawahi kuona meno yake kabisa. Yaani mtu ambaye kila wakati ananuna. Sasa inaniwia ugumu, na kinachoniogopesha zaidi anaponitazama anaangalia kwa jicho kali sana kiasi kwamba naogopa. Ila sawa, nitajitahidi. Nitaendelea kubaki hapa na nitamfunza vyema.
Ya, hicho ndio kitu cha msingi. Ndio maana nikakuomba uwe unakuja hapa mara kwa mara. Lengo ni kwamba unisaidie kumdiscipline kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko busy sana. Muda mwingine natoka, narudi jioni. Yule na umri wake yule sijui anaenda darasa la ngapi sasa hivi, sijui kwa darasa la 6, lakini hajui kupika, hajui kufua, hajui kufanya chochote. Mpaka tuombe wale wanaofua nguo wale tuwape hela waje kutufulia. Kupika muda mwingine anadanganya kwamba amepika mwenyewe, kumbe ananunua vyakula magengine analeta hapa. Kwa hiyo hajui chochote. Na ndio maana akasema kwamba nikimpata mwenzangu basi au anakuja hapa unamfundisha vitu vidogo vidogo kama hivyo, nafikiri ataelewa tu. Yaani ukishamuelewesha akaacha utoto wake akajua kwamba huu utaziba nafasi yake kwangu, ataelewa tu. Nafikiri hilo limekaa sawa na mimi niruhusu niondoke
Sawa, hamna shida. Ila na mimi baadaye nataka kutoka.
kanisani.
Ndio, nataka nikaimbe kwa kidogo, afu nitarejea.
Kwaya njema, na mimi basi siku moja unialikege. Uambie kwamba kuna mwanakwaya anaimba sauti ya 4. Niko vizuri. Wewe unaimba ya kwanza?
Sasa wewe unapoimba na mimi nakazia. Do re mi fa sol la ti do.
Hamna kitu. Karibu.
Asante. Ujambo binti?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Bila shaka hapa ndipo anapoishi Kipesile na babake mdogo.
Ndiyo, ni nyumbani kwao.
Okay. Mimi ni mgeni wa Kipesile. Naweza kuingia ndani?
Karibu.
Asante.
Samahani mzee, sijui nikuandalie kinywaji gani.
Hapana, nashukuru. Mimi nimeshiba.
Basi sawa. Jisikie uko nyumbani, pia kuwa na amani. Ila mimi kuna kazi kuna nilikuwa namalizia kufanya. Ningeomba nikuache kidogo nimalizie kazi yangu.
Sawa, haina shida.
Fanya maabara, ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.